Aisha. We Aisha we.
Abe.
Hey. Unangoja nini sasa?
Mimi mama ndo nilikuwa sioni.
Ah, mambo gani?
Au pa lili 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 lili.
We MSEKWA. Una nini leo? Aisha. Umempikia chakula gani leo kaka yako? Maana sio kwa furaha hiyo alikuwa nayo.
Hata chakula kenyewe amekula basi. Ndio kwanza anarudi chakula kipo humo ndani.
Yaani mama leo nina furaha. Yaani na furaha kupindukia. Unajua furaha, yaani sijapata kuipa, sijapata kuiona. Leo nimekutana na Mudi.
Niambie basi, tuambie na sisi tufurahi.
Sasa mimi nitakupa hiyo furaha, mimi nitabaki na nini? Eh?
Sasa sikia nikwambie kitu. Sasa kama hutaki kunipa hiyo furaha, haya baki nayo wewe ufaidi. Maana si umeona ni mali kunielezea mimi nami nikafurahi na mdogo wako. Baki nayo wewe.
Basi mama. Ah. Madebe kaniambiaje? Amenipa kazi kwenye kampuni yake. Kampuni aliyoachiwa na baba yake. Kaniambia tukafanye kazi wote.
We. Kwa kweli. MSEKWA mwanangu. Hayo unayoongea ya kweli? Unajua wewe mimi sikuamini kwa sababu wewe nakufahamu una maneno mengi. Yaani ili niamini Debe mwenyewe aje hapa. Aje anithibitishie yeye kama kweli amekwambia amekupa kazi uondoke naye mjini. Aje hapa Debe niongee naye. Nimsikie kwa kauli yake. Lakini wewe mimi nakujua.
Yaani mama, katika hili leo sina masiara. Yaani niko serious kabisa na hili jambo. Yaani muda wote sisi mjini. Mimi naenda mjini mama.
Acha bwana.
Na kama uniamini mimi, sawa? Acha kuniamini. Atakuja mwenyewe hapa. Utakaa naye utamuuliza. Utapata uhakika. La.
Debe, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Sina budi kukushukuru mwanangu kwa yote. Naamini sasa wewe ni rafiki wa kweli na ni zaidi ya ndugu, kwa kumkumbuka ndugu yako au rafiki yako MSEKWA. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Ila tu ninachotaka kusema kwamba mkifika huko msitupane, muelewane, mfanye kazi kwa bidii. Akikosea una haki ya kumwelekeza na kumwambia kosa lake ili ajirekebishe. Ninaamini kwamba atafanya vizuri kwa sababu ni mkubwa sasa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nikuondoe wasiwasi mama. Yaani nitafanya jitihada zangu zote ili nisimwangushe ndugu yangu aliyeona nafaa kufanya kazi katika kampuni yake.
Ndio.
Na imani sitokuangusha. Na kingine tu mama yangu, maombi ni muhimu. Kwa hiyo usisahau kutuombea pia mimi na ndugu yangu.
Sawa. Sawa.
Mi mama niseme tu.
Ndio.
Unajua sisi tunapendana sana kama marafiki.
Ni kweli.
Na upendo huu uliuanzisha wewe. Kipindi kile tuko shule, ulitupenda kwa pamoja tu.
Ndio.
Sasa ili jambo sisi lazima tulienzi, tuwepo nalo mpaka leo. Kiufupi mimi nashukuru sana kwa nasaha zako. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Lakini tunaomba tu baraka zako, maombi yako bado yaendelee kutuongoza huko tuendako. Na kwa kukuhakikishia bado tutaendelea kuwa kitu kimoja.
Tutakuwa kitu kimoja, na tunaomba kabisa tuyapate mafanikio ili familia zetu hizi ziwe salama zaidi. Ni hayo tu mamangu.
Ni kweli. Mimi nitawaombea dua, lakini na nyie wenyewe msisahau kujiombea, kwa sababu unaambiwa kabisa kwamba kila mtu dua njema ni ile anayojiombea mwenyewe.
Sawa sawa.
Mimi kama mzazi nitawaombea dua, Mungu atawaongoza.
Sawa, kama Mungu atajalia sisi kesho alfajiri hapa.
Ndiyo, mnaondoka. Basi kila la heri wanangu.
Sawa baba, sisi ngoja tukuache, kuna sehemu tena tunaelekea.
Haya.
Haya baba.
Nimeona bwana niseme kesho. Kwa sababu tungeulizwa mbona mabegi yako wapi na nyinyi mnaaga. Kiukweli dada hii mimi ni mara yangu. Lakini hiyo haitoshi mimi kuzuia hisia zangu. Unajua tangu siku ya kwanza mimi nakuona, nafsi yangu iliruka sana. Nikajikuta sijui umeingiza nini kwenye moyo wangu. Yani unajua moyo wangu mpaka sasa hivi una kitundu. Kitundu kidogo dogo hivi, hata ikija hewa kunalia tu. Unajua wewe. Yani mimi nakupenda wewe. Yani mimi kukupenda kumezidi.
Ni kweli, lakini ni mapema sana. Nipe muda nifikirie ili nikuchunguze, nikujue vizuri.
Sawa, nikupe muda wa kunifikiria, lakini huo muda usiwe mrefu basi. Kwa sababu nimebaki na siku chache sana za kuendelea kuwepo hapa. Na ikiwezekana, kwa sababu lengo langu uwe mke wangu. Kwa unavyotaka kuondoka niondoke na wewe. Unajua dada G, sisi familia zetu zikikaa sawa, hata mimi nikikuchukua wewe tukatengeneza familia, tunatoka wote sehemu moja, itakuwa nzuri. Nakupenda dada G.
Uondoke na mimi? Huwezi kuondoka na mimi kama hivyo, kama umeniokota, mimi nimezaliwa sijashushwa. Kama uko serious na hilo jambo, lazima ukamilishe taratibu zote.
Sawa, hilo halina shida. Halina shida swala kufuata taratibu. Mimi nitamtuma mzee wangu aje afuatilie mazingira yote ya kwenu. Iwe karibu tuondoke na wewe. Unajua wewe, hujui maana kupendwa wewe. Mimi nakupenda sana unajua wewe. Yaani mimi nakupenda wewe. Yaani mimi kukupenda kumezidi. Nakupenda.
Hamna shida.
Nakupenda. Mzee wangu ni hivyo ninavyokuambia. Unajua mimi nishakuwa mtu mzima. Na kiukweli kabisa mimi na ndio maana nikasema kwenye pita pita zangu hizi wakati niko na ndugu yangu MSEKWA nilikutana na sasa nikasema kwa mila zetu, taratibu zetu, familia zetu hizi lazima nikushirikishe mzee wangu uniongoze, kwa sababu wewe kijijini hapa uko kwa muda mrefu. Yule dada anaitwa Dada G. Sijui unamjua Dada G?
Dadaji. Namsikia sikia mtoto wa mama nani? Hebu tuendelee kwanza, hayo tutayafanyia.
Sasa na kutokana na muda wa kufika nikasema nipambanie, ikiwezekana huyo dada mimi niondoke naye nikaanze maisha.
Sasa uondoke na mtoto wa mtu kwa haraka hiyo, hauoni kwamba unaweza ukachukua uharaka ikawa si vizuri? Kwa nini tusingefanya taratibu ili ukiondoka naye awe yuko anajulikana alikokwenda?
Mzee, taratibu za kimila zipo na dini zetu tunazo. Ni vitu tu vya wewe kukutana na wazee wake, mukae watu wazima, muyapange. Wakikubali basi tunafuata utaratibu wa haraka. Naenda kuanza maisha. Maana mimi mjini niko mwenyewe na umri ushakuwa mkubwa sasa.
Tutalifanyia kazi.
Mimi ndio ninapokubali mzee wangu. Unajua wewe ndio mwamba uliyebakia, mwamba Lusaka.
Ndio.
Nilivyokueleza shoga yangu, muda wote kuanzia sasa mimi naweza nikaondoka. Kwa hiyo ukiniona sipo usije ukashangaa.
Nitakumisi ujue.
Nitakumisi pia, lakini tutakuwa tunawasiliana. Unajua mwenyewe nikiwa huko nitajihisi mpweke sana kwa sababu nimekuzoea. Wewe ndo rafiki yangu pekee hapa kijijini, tunakuwa tunashauriana mambo mengi sana. Kwa hiyo usijali. Yote kwa yote, nakuombea dua na Sam mje kutimiza malengo yenu mliopanga kukaa.
Nashukuru shoga yangu kwa dua yako. Pia na wewe naomba uende salama, ukakae na mwenzio vizuri, kwa upendo na amani.
Sawa, nashukuru sana shoga yangu kwa dua yako, lakini simu zisiache kuita.
Kuhusu hilo, wala usijali, mimi na wewe tena.
Sawa, asante. Basi sawa, mimi acha niondoke.
Lakini mimi sikusindikiza. Nitakaende jikoni kaandae chakula. Si unamjua shangazi. Akija kuta chakula akijaiva ataanza kufoka.
Hata usijali rafiki yangu. Mimi mwenyewe kuna sehemu tena napita, kwa hiyo wewe baki tu. Kasole, Kasole. Tuondoke. Tuondoke. Wewe si unampenda sana, tuondoke.
Kasole. Kasole. Mbona unalia? Kuna nini?
Shangazi Sam,
Samu amefanya nini?
nimemkuta akiwa na mwanamke mwingine akiwa kwenye mahaba.
Basi pole mwanangu. Unielewa? Kinachotakiwa sasa hivi ni kumshukuru Mungu tu kwa kuwa kashakuonesha mapema. Unanielewa? Hautakiwi kulia. Kikubwa sasa hivi ni kutaka kujua tu kwamba kakuacha salama pasipo na ujauzito au kakuacha na ujauzito. Na kama mkuacha na ujauzito tujue nini tunafanya.
Hapana shangazi, sina mimba shangazi. Unajua kiasi gani nilikuwa nampenda Sam, ila kwa sasa sihitaji hata kumuona. Nahitaji niondoke hapa shangazi. Najua nilikataa kazi nyingi kwa sababu haziendani na elimu yangu, lakini shangazi, kwa sasa nahitaji nifanye kazi yoyote.
Basi sawa, nyamaza. Mimi nimekuelewa. Na nitafanya kila unachokihitaji mwanangu. Ngoja niende kwa mzee Saidi maana na kampuni yake ipo mjini. Nikakuombee kazi. Ila sasa sitaki uendelee kulia. Nyamaza sasa. Naomba ukae utulie, usilie. Sawa?
Sawa shangazi.
Ngoja niende kwa mzee Saidi.
Habari?
Salama tu, sijui wewe.
Salama, mnaendeleaje nyumbani? Salama.
Jambo.
Karibu.
Asante. Mimi bwana mzee wangu nilikuwa na shida.
Ndio, ndio. Shida gani?
Shida yangu nilikuwa na ombi, maana sijui kama unafahamu binti yangu Kasore.
Ndio nafahamu.
Binti yangu Kasore bwana alikuwa na shida moja.
Ndio.
Maana kipindi cha mwanzo chote alikuwa nafasi za kazi kwa zikimfikia, lakini alikuwa anazikataa. Kuniambia kwamba nilikuwa nikimuuliza ananiambia kwamba yani kazi haiendani na elimu yake.
Ndio, ndio.
Umeona? Lakini baada ya kuwa amekaa juzi kati hapa akatoka kuniambia kwamba shangazi, nahitaji kazi.
Ndio.
Na anahitaji kazi ya aina yoyote anahitaji kuifanya. Sasa nikaona sio vema nikatoka kwenda mbali na kati mzee wangu hapo huko.
Ndio, ndio.
Anaweza kunisaidia.
Ndio.
Ndio maana nikaona nije kwanza kwako.
Ndio. Hivi yule binti yako kiwango chake cha elimu kilifikia wapi?
Mwanangu amefika mpaka chuo.
Oh. Basi sawa, nimekusikia, nitalifanyia kazi. Ngoja niwasiliane na kijana wangu kwa sababu aliniambia na mapungufu ya mfanyakazi kama sio mmoja ni wawili. Kwa hiyo nishawasiliana naye, kitakachojiri nitakupa taarifa, usijali.
Sawa.
Tutalishughulikia na kazi huenda akapata. Tuombe Mungu, nafasi ikitokea basi atapata nafasi yake.
Asante. Nashukuru. Asante sana, nashukuru. Haya, asante baba.
Haya, karibu tena.